Gen Zs, wacha niwaibie siri. Hakuna vita, baba aliingia akashindwa. Mi naona tangu jana juzi, I mean jana na leo, people are like, "Oh, Baba Raila ametusaliti, Raila hivi, Raila hivyo." Let me tell you, you cannot defeat Baba. Baba ni mwanasiasa. Baba alipigana na Moi when nobody could talk. In fact, that time of Moi, I'm telling you, no man could speak or say anything. Lakini baba alisema lazima tukuwe na multiparty. Alivurugwa, alipigwa, alifungwa, alifanywa kila vituko, but he said no, lazima multiparty. Hii multiparty leo watu wanaifurahia. Mzee Raila Amolo Oginga Odinga ndio alileta. My friends, if you can't defeat them, join them. You can't defeat Baba. Not Baba, no way. Our Baba is a political hero. Baba fought with Kibaki. In fact, wakati wa Moi, even this constitution yenye leo uko na freedom of speech, yenye leo you can demonstrate and picket, my friend, ambaye unasema my rights, Baba ndio alikuletea. Heshimu Baba, respect our Baba Raila. My sons and daughters, wakati alipigana na Kibaki, Raila alishinda, ndugu yangu, na akakuwa prime minister. There is no way you can defeat this guy in siasa. No way. Ikakuja wakati wa Uhuru na Ruto, hiyo marriage hiyo, that sweet love, the kind of love we saw between Ruto and Uhuru. Waka attack baba, wakapigana na baba. Baba alifanya nini? Aliweka Ruto kando, akafanya handshake na Uhuru. Hauwezi ukadefeat baba. Saa hizi our president, President William Samoei Ruto, aliona without baba hakuna kitu itatembea. Alimuita nakwambia, baba, baba hautawezana na yeye. Baba ni msomi, baba ni mwanasiasa, baba anaangalia hivi. Ukiona kwanza baba amenyamaza, jua kuna jambo. Sasa Gen Zs, let me give you a secret. Tafuteni baba, acheni kumvamia baba. He will actually curse you because ako na haki kubwa sana kwa hii nchi ya Kenya. All this freedom, this constitution we are really proud of. The man behind that was Raila Amolo Oginga Odinga, for your information. Na sasa naona Raila na Ruto, Ruto pia ni moto wa kuotea mbali. Wewe, my friend, when it comes to siasa, hey, hey, mtajikuta tena hamuko, hata jina yenu itaingia ndani. Wakikutana hao gentlemen wawili, President Ruto na Raila, my friends, you are a gone case. It is high time you go and join them and do the dialogue with them peacefully and work smart. People work smart, not shouting, not kutukanana. In fact, kwanza kuna tabia ambaye nimeona watoto wadogo wadogo wanatukana wakubwa. No, that is disrespect. Raila, Baba Amolo ni mbaba. In fact, ni grandfather, I think. He needs respect by all means. The highest office in this country ambaye ni the president's office. Naona watu wakitukana Ruto, president wetu. Maze, kuwa na heshima. It's like you are abusing your mother and father. Yes, your parents. You don't have to abuse or insult anyone for you to get your rights. You can talk with diplomacy. You can air your views na heshima, with discipline, and you get listened to. But hii tabia naona mnatukana wakubwa, especially Baba Amolo, muache hapo, mnapotea njia, hakuna kifua itafanya kazi. In the era of today, this 21st century, my friend, With all these digital things, with all these technologies, kutukanana imewachwa kitambo sana. Wacheni kutukana wakubwa. Wacha niwaambie siri, muongee na diplomacy, mtafute BABA ama hata Ruto. Hakuna siku a leaderless person or mtu mwenye hana leader ataenda mahali. It's high time you guys re-strategize, come together, get a leader, and yes, talk like leaders. Yes, I love BABA. I love my sons and daughters, Gen Zs. I love my president, William Ruto.
左前です。
And I think it's high time we give dialogue a chance. I really say hongera BABA, leta watu pamoja.
右後ろです。
Hiyo ndo kazi yako baba yetu, na tunakupenda tena sana. This is your sister Asma Classics. Peace, love and unity, man. Bye, take care.